Karibu sana sana wilaya ya Kilolo, tumefurahi kwamba umekuja kututembelea. Mimi naomba unipelekee salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wilaya ya Kilolo kama ambavyo unaiona ni wilaya kubwa, lakini tangu ipate hadhi ya kuwa wilaya zaidi ya miaka 20 haijawahi kuwa na makao makuu ya polisi. Kwa hiyo ni wilaya ambayo kwa muda mrefu imekuwa na makao makuu ya polisi ya kuazima kutoka kwenye taasisi ya Tazama. Lakini katika kipindi hiki tumemwomba Mheshimiwa Rais na ametoa fedha zaidi ya shilingi milioni 800 ambazo zinatumika katika ujenzi huu, na kama we mwenyewe ulivyojionea ujenzi unaendelea kukamilika tena kwa viwango vizuri. Kwa sisi hatuna lingine la kusema zaidi ya kusema tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuitikia na kusikia kilio chetu kwamba hata Kilolo inahitaji ulinzi na usalama uliothabiti, na kwa namna hiyo tunahitaji askari wawepo. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikushukuru pia na nishukuru Jeshi la Polisi kwa jinsi ambavyo linafanya kazi. Kwa hivi sasa kata nyingi tayari zina polisi kata na wanafanya majukumu yao katika kata zao. Si zote zimeshajenga vituo vya polisi, lakini polisi kata wako kila eneo. Na kwa hata tunapotembelea huko tunaona usalama unazidi kuimarika na shughuli zinazidi kuendelea vizuri. Nalo hilo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameona umuhimu wa kila kata kuwa na usalama, na kwa sasa shughuli za usalama kwenye wilaya yetu, hata sisi tunapofanya ziara tunaona jinsi ambavyo wananchi wanaridhika na uwepo wa polisi kata ambao wanafanya majukumu yao vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, tutakapokamilisha ujenzi wa kituo hiki, jambo ambalo litakuwa limebakia na ambalo najua liko kwenye taratibu za kukamilika ni jambo tu la makazi ya askari ambalo tayari tulishaliwasilisha na ninafahamu kwa umakini wa serikali yetu linaendelea kufanyiwa kazi, na sisi tunajua kwamba umuhimu wa makazi yao unafahamika na serikali yetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa ujio wako na tunaamini kwamba ujio wako utakuwa faraja kwetu kwa yale machache ambayo umeyaona ambayo yanahitaji wewe kujua na kuyachukulia hatua. Pamoja na hayo, tuko na wananchi hawa ambao wamekuja waliposikia unakuja kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba wanaleta pia shukrani zao kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia wanasalimiana na wewe pamoja na msafara wako. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana sana kwa ujio wako na karibu sana Kilolo. Asante sana.
Lakini mimi leo nilikuja kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya kituo chetu, na nimeahidiwa hapa kwamba mwezi ujao kituo hiki kinakwisha. Iko wapi ile ulioniahidi?
Yupo pale. Yuko pale.
Engineer, maana nataka usio kwamba niahidi pembeni pembeni. Hebu ahidi, niahidi tena mbele za watu hapo, watu wasikie kile ulichoniahidi kule.
Mwezi wa 10
Na una nafasi pia kutengua ahadi yako kama uliteleza.
Eh.
malengo yetu mwezi wa 10 tumalize kituo, kwa sababu madirisha yashatengenezwa, milango ishatengenezwa. Tunasubiri tu kazi ya kusugua terazo ambazo hatuwezi kuingiliana. Baada ya hiyo kazi ya terazo, basi tunafunga hivyo vitu.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, kwa maelezo hayo, nadhani tumwaminini tu engineer. Hawezi kusema uongo. Vifaa vipo na pesa ipo, kituo kitamalizika haraka iwezekanavyo. Na wananchi wana hamu sana kusubiri kituo kikamilike, na hakika kwamba kitakapokamilika kitaweza kusaidia sana kuimarisha usalama katika eneo letu. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi kwa kupata kituo kizuri kipya cha kisasa kabisa. Kituo hiki kimejengwa kwa gharama zaidi ya milioni 800. Fedha hii ni fedha ambayo inatokana na mfuko wa tuzo na tozo. Sijui kama mshawahi kusikia huu mfuko.